Rais mtarajiwa wa Senegal Diomaye Faye amesema atapambana na rushwa katika ngazi zote na kushiriki katika maridhiano ya kitaifa ili kuunganisha nchi hiyo. Pia alidokeza kuwa nchi yake itasalia kuwa mshirika wa kimataifa wa kutegemewa na uhusiano wa kunufaishana. Mgombea wa upinzani ambaye anatarajiwa kuthibitishwa kuwa rais ajaye wa Senegal anasema wapiga kura wamechagua kuachana na siku za nyuma. Bassirou Diomaye alikuwa akizungumza katika mkutano uliofurika wanahabari mjini Dakar, ikiwa ni wake wa kwanza tangu kuibuka na kura nyingi katika duru ya kwanza ya uchaguzi wa Jumapili. Alisema atatawala kwa unyenyekevu na atakabiliana na ufisadi. Bwana Faye ambaye ana umri wa miaka 44 atakuwa mkuu wa taifa mwenye umri mdogo zaidi nchini Senegal. Mapema mwezi huu bado alikuwa gerezani kwa mashtaka yakiwemo ya uasi. Matokeo rasmi bado hayajatangazwa, lakini mgombeaji wa muungano unaotawala Amadou Ba amekiri kushindwa. Rais anayeondoka Macky Sall ambaye hakugombea baada ya ushindi wake wa mwaka 2012 na mwaka 2019 pia amempongeza akisifia kile alichokieleza kuwa ni ushindi wa demokrasia ya Senegal. Tume ya uchaguzi inasema matokeo ya awali yalionyesha Faye akiwa na karibu asilimia 53.7 ya kura na Amadou Ba akiwa na asilimia 36.2 kwa kuzingatia hesabu kutoka asilimia 90 ya vituo vya kupigia kura katika duru ya kwanza ya uchaguzi. Matokeo rasmi yanatarajiwa kutangazwa ifikiapo mwishoni mwa wiki hii. Mamia ya waangalizi wa uchaguzi wakiwemo wa mashirika ya kiraia, Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Maendeleo ya Afrika Magharibi ECOWAS na Umoja wa Ulaya walisema zoezi hilo lilifanyika kwa utulivu, ufanisi na kwa njia nzuri.